Kauli mbiu yenye maneno mangapi? Kazi iendelee. Sasa nawauliza, imeendelea ikuendelea? Reli imejengwa haijajengwa? Bwawa limejengwa halikujengwa? Daraja la Busisi limeisha halikwisha? Ameweza hakuweza? Kwa tuna rekodi, tunaenda kuomba kura kwa rekodi. Mama mwingine anasema mnamsifu sana, unataka tukusifu wewe bila sababu? Tunasifu mtu kwa sababu. Kama wewe huna sababu ya kusifiwa, subiri mpaka upate sababu. Lakini tutamsifu mtu kwa sababu ya nini? Ya sababu za kazi anazofanya. Kwa hiyo nakuja Tarime kuwaomba hasa viongozi wetu nyinyi. Mmechelewa kidogo, lakini na hakika ujumbe mnao siku nyingi, na rais ameshasema na kila mtu amesema, na viongozi sio mimi peke yangu, na viongozi wote walioko hapa mmesema na nyinyi mnasema. Sasa tuongeze kasi, kwa sababu siku zimefanya nini? Zimekwisha. Siku zimekwisha. Kwa hiyo nakuja kwenu kuwaomba mambo mawili. Moja, mmeshaianza kazi yenyewe ya kuondoa makundi. Maana jambo la uchaguzi, tulikuwa na uchaguzi, tunao uchaguzi unaendelea. Sisi chama tulisema tuwashirikishe wanachama wetu wanaotaka udiwani, wanataka ubunge. Tumewashirikisha na wakajitokeza watu wengi. Udiwani nchi nzima walijitokeza watu 150,000, lakini kata zilikuwa 3,900. Hebu niambie wewe, ungepewa kuwachuja sasa upate 3,900 kutoka 150,000, ungefanyaje? Ungeacha wengine wengi ukachukua wachache, au sio? Ndio. Wabunge 4,100 wa majimbo, na majimbo yako 272. Sasa wewe ungelipewa kupata watu 272 kati ya 4,100, ungefanyaje? Lazima wengi zaidi wangebaki, au sio? Na ukawaambia mmebaki sio kwa sababu mmekosea chochote. Sio lazima. Wengine wanaweza kuwa kweli wamekosea, lakini si wengi. Hoja ni kwamba waliopatikana wamepatikana, wengine inabidi wafanye nini? Wasubiri. Anayegombea hapa ni Esther Matiko, atakuwa mbunge kama alivyokuwa Kembaki, si ndio? Sasa Kembaki si ameacha. Sasa Esther yeye atakuwa mbunge wa milele. Wewe unaomba ubunge wa milele, na wewe unaomba wa miaka mingapi? Halafu watakuja tena wengine kusema wewe umepunguza kasi sana, sisi wa kasi kubwa tupo tumekuja. Ni zamu kwa nini? Kwa zamu. Kwa nataka niwaambie, nilitamani kama Kembaki angekuwepo, lakini nimeona hayupo. Nimeuliza uliza hapa, wamesema hayupo. Nataka nyinyi mwambie Kembaki kwamba makamu mwenyekiti tena anayesimamia nidhamu katika chama hiki amesema Kembaki hana kosa lolote la maadili. Hana. Kwa jambo la kupiga kura ni jambo la katiba, lakini hatuna sheria inayolazimisha mtu kugombea, wala hatulazimishi chama, wala hakuna sheria hata kupiga kura. Tunawaambia watu wapige, lakini hatujaweka sheria kusema lazima ufanye nini. Demokrasi hiyo tunataka iwe hiari ya watu walioelewa. Lakini unakuta wanasema tutafanya maandamano tarehe 29, ile ile tunataka kupiga kura. Hawa ni watu ambao wanalala wanaota namna ya kuvuruga nini? Amani. Lakini nataka niwaambie Watanzania kupitia kwenu, uchaguzi utafanyika tarehe 29 tena kwa amani kabisa.
Anayeota kwamba amani itapotea anapoteza wakati wake, kwa sababu CCM bado tunashikilia dola kabla hatuja renew leseni. Ndio. Kwa hiyo ukienda unasema hawa watafanyaje? Hakuna. Amani itakuwa tele. Waambieni wapiga kura wote watoke waende wapige kura kwa rais, wapige kwa mbunge, wapige na kana kwa madiwani. Hakuna mtu atawafanya chochote. Ndio.
Uwekezaji kwenye sekta pekee ya elimu, ambapo tunaenda kuwa na jamii iliyoelimika, ni kipengele tosha cha kuweza kutembea popote mtaani kumnadi mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan na kuhakikisha watu wengi wanajitokeza kwenda kupiga kura. Na makamu mwenyekiti, tulikuwa na kikao hapa, tuliita mabalozi, tukaongea nao sana, tukasema tunajua kwa yale ambayo Chama cha Mapinduzi, serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya, wagombea wetu walivyo bora na sera zetu madhubuti na ilani yetu tutashinda, lakini tunataka tushinde kwa idadi kubwa ya wananchi wa Tarime mjini kujitokeza kwenda kupiga kura. Hilo ndio jukumu letu kubwa. Tarime mjini tuna wakazi waliojiandikisha kupiga kura 83,000, lakini kati ya hao 22,000 ndio wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ni idadi kubwa sana ambao chama kingine chochote ndani ya Tarime mji hamna. Lakini wale ambao si wanachama wa Chama cha Mapinduzi wapo 61,000. Kwa hiyo hilo ndio liwe jukumu letu, kuhakikisha tunahamasisha hao watu 61,000 wajitokeze kwenda kupiga kura, na sio tu kupiga kura, bali kupiga kura kwa Chama cha Mapinduzi. Nikiamini sisi wanachama cha Mapinduzi 22,000 tutatoka kwenda kupiga kura, na tuhakikishe kati yetu tukipata watatu tayari tutakuwa tumetoka kwa zaidi ya 80,000 kwenda kupiga kura. CCM oye!
Hali ya hewa ikichafuka Tarime, na maana mkoa mzima umechafuka. Kwa kipindi hiki naomba nishukuru sana wanatarime, wamefanya siasa safi, siasa si za kuumizana, siasa za upendo na amani, na hakuna mtu amepigana na hakuna mtu amepigwa. Hii ndio Tarime. Kwa kweli, kwa Tarime ilivyotengeneza utulivu wake, mkoa mzima umetulia, mkoa mzima ni raha tupu.
Kipindi kifupi hichi. Nimefurahi sana leo mimi kuwa miongoni mwenu. Mzee wangu makamu mwenyekiti, hapa ni nyumbani. Chama cha Mapinduzi ni nyumbani. Nataka niseme jambo moja dogo. Mimi Jackson Rioba Kangoye ni mwenzenu. Nilihamia upande mwingine, nilisema kidogo pale mkoani, niligafirika kidogo. Najua sisi sote binadamu na haya huwa yanatokea, lakini pia huwa ni fundisho. Huko nilipoenda na ya kuambia saizi hapa, sisi kazi yetu ni moja tu. Saizi tupo kwenye uchaguzi. Leo hii kama alivyosema mgombea wa urais pale mkoani, leo hii tusipokipa Chama cha Mapinduzi nafasi, tunapunguza nguvu ya maendeleo hasa kwenye jimbo letu au kwenye wilaya yetu.